Miguu hapo lipo, changamsha miguu, niwaambie wanangu, niwaeleze, niwaambie, niwaeleze, niseme siseme, niseme siseme, niseme, niseme siseme, niseme, niseme siseme, nauliza wewe niseme, akija mpinzani kwa baba tunamkanga, akija mpinzani kwa baba tunamkanga, akija hadi kwa baba tunamkanga, akija mpinzani kwa baba tunamkanga, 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 tunamkanga. Piga makofi matatu kwa wana Simba, piga makofi matatu, piga makofi matatu, piga makofi matatu, piga makofi matatu kwa Ahmed Ally, piga makofi matatu, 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 piga makofi matatu kwa wana Simba. Kofi moja, piga kofi moja, kofi moja, piga kofi moja, piga makofi mawili, piga makofi matatu. Nasema changa changa, we changa changa kimbiza, changa changa kimbiza, we changa changa kimbiza. Akija mpinzani kwa baba tunamkanga, akija mpinzani kwa baba tunamkanga, akija mpinzani kwa baba tunamkanga, akija hadi kwa baba tunamkanga. Twende! Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani malaika bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Tanzania bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Changamsha miguu hapo lipo, changamsha miguu. Niwaambie, wanangu, niwaeleze, niwaambie, niwaeleze, niseme siseme, niseme siseme, niseme, niseme siseme, niseme, niseme siseme, nauliza wewe niseme, Piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Wana Simba, kofi moja. Piga kofi moja. Kofi moja. Piga kofi moja. Piga makofi mawili. Piga makofi mawili. Nasema chama chama, chama chama kimbiza. Chama chama kimbiza. Chama chama kimbiza. Akija mpinzani kwa baba tunakamba. Akija mpinzani kwa baba tunakamba. Akija mpinzani kwa baba tunakamba. Akija hali kwa baba tunakamba. Twende! Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani malaika bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Tanzania bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani bila Simba. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Niwashukuru viongozi wa Simba kutoka wilaya mbalimbali ambao mmekuja kujumuika nasi hapa hii leo Kibaha maili moja, kuja kushiriki nasi kwenye uzinduzi wa tawi hili, lakini vile vile kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli. Ndugu zanguni wana Kibaha, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kueleza ya kwamba tunahitaji nguvu yenu, tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji mchango wenu wa hali, kwa maana mchango wa kuja uwanjani tarehe 22. Na uzuri Kibaha Dar es Salaam sio mbali kwa siku hizi, ni umefika, umemuona mnyama, umerejea, maisha yako mengine yanaendelea. Ndugu zanguni wana Kibaha bana, kabla sijasahau, yule bana aloshinda hela yule, kuna mdada anataka namba yake hapa. Mazungumzo ya kibiashara za vingine, lazima hiyo hela tuanze kuitumia watu wa mjini kabla hajafika nayo Kilosa, kwa sababu akienda Kilosa ataenda kulima matikiti tu. Sasa ni bora tukaanza kunywa naye hapa, kutumia naye.
Meishachelewa.
Akienda mjini, akienda kwao Kilosa akamalizie shughuli ndogo, akodi mashamba ama anunue mashamba, alafu aendelee na kilimo. Lakini tayari wakati huo ashamwagilia moyo na wa mjini.
Nishafanya maokoto huko. Mimi tayari mwenzetu nishafanya maokoto. Milioni 100 unacheza.
Ndugu zanguni wana Simba, tarehe 22 tuna kibarua kigumu kweli kweli. Ni lazima kila mwana Simba akalitambua hilo. Ni lazima kila mwana Simba akafahamu ugumu wa kazi iliyopo mbele yetu, lakini akafahamu ukubwa wa kazi uliopo mbele yetu na mlima mrefu ambao tunapaswa kwenda kupanda siku ya tarehe 22. Mtu asichukulie poa poa kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa sababu tu tuko nyumbani. Mechi inakuwa nyepesi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kuna kazi kubwa nyuma lazima tuifanye, ndio hiyo kazi itakuwa nyepesi. Na wepesi wa hii kazi unafanywa na sisi mashabiki, kwa maana mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani tarehe 22, twende kwa pamoja kwa nguvu yetu tukaifanye kazi hii kuwa nyepesi. Kama tukitegeana wengine wakabaki nyumbani, niwahakikishie tu mechi hii ama kazi hii itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe wanasimba wa hapa Kibaha, MC Kisoda pamoja na tawi jipya, changishaneni vya kutosha, kodisheni magari ya kutosha. Tarehe 22 Tuwaone Dar es Salaam, tuwaone Benjamin Mkapa kwa pamoja. Twendeni tukaifanye kazi ya kumtoa Al Ahli Tripoli. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tumezoea kufuzu kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF, lakini safari hii ni tofauti sana. Kwanza, hatujawahi kucheza na Mwarabu katika kuania kufuzu kwenda hatua ya makundi. Mara nyingi tunapataga timu za kusini mwa Afrika. Tulipata Nkana, tukawapata Power Dynamos, tukawapata FC Platinum, tukawapata UD Songo. Safari hii kwa mara ya kwanza tumepata timu kutoka Afrika Kaskazini, tena Libya. Maana yake ni kwamba tumepata mtihani mpya, tumepata changamoto mpya, tumepata kizuizi kipya, lakini tumepata kizuizi kigumu kweli kweli. Ila inawezekana kukiondoa hicho kizuizi kama wanasimba tutashikamana kwa pamoja, tutaungana kwa pamoja kwenda kuifanya kazi ya kumuondosha Ahli Tripoli. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu mashabiki hatukuwepo uwanjani siku hiyo. Mechi hii ni mechi kwa ajili yetu sisi mashabiki. Wachezaji wameshafanya kazi ya kuisaidia Simba kutoka salama pale Libya, tukaondoka bila kufungwa na kupata sare ya bila bila. Kilichobaki ni kipande chetu mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kufanya kazi ya kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli mnyama aende hatua ya makundi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kila mwana Simba wa hapa Kibaha na mwana Simba wa Tanzania nzima atambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kwenda Benjamin Mkapa tarehe 22 Jumapili kwenda kutimiza wajibu wake. Na tumeshasema ya kwamba tarehe 22 tunakwenda kumkaanga Al Ahli Tripoli. Kwa tiketi utakayoinunua hiyo, umenunua mafuta ya kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua umenunua mkaa wa kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi umenunua gesi ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua umenunua silaha muhimu ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Kwa hiyo sio tu tiketi ya kuingia uwanjani, lakini tambua ya kwamba ulichokununua kina faida kubwa kuisaidia Simba yako kupata ushindi tarehe 22. Tumeona wapinzani wetu tayari wameshaingia Dar es Salaam, tena wameingia na mkwara mzito, wamekodi mabaunsa wengi kinoma. Mabaunsa waliokodi wanatoa taswira mbili. Kwanza, wamedhamiria ubaya ubwela. Pili, wamejipanga haswa haswa. Tatu, wanatambua ugumu uliopo, ndio maana wamekodi mabaunsa wengi kwa ajili ya kwenda kuwasimamia na kwa ajili ya kwenda kuwalinda. Hii ituamshe wanasimba, tufahamu na tuone ya kwamba hii vita sio nyepesi hata kidogo. Lini umewahi kuona timu inakuja Tanzania, timu inakuja kucheza na Simba alafu akakodi mabaunsa? Huu ni mwaka wa 7 tunashiriki michuano ya kimataifa mfululizo. Lini umewahi kuona timu imekodi mabaunsa kuja na kwa kodi mabaunsa kwa ajili ya kuwalinda? Hii ndiyo mara ya kwanza wanafanya hivyo. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hii mechi wanaitaka kweli kweli, kwa sababu wanafahamu ugumu na ukubwa wa hii mechi, ndiyo maana wamejipanga vilivyo, ndiyo maana wamekodi mabaunsa, ndiyo maana wamekuja kamili gado. Sasa Mabaunsa waliowakodi kujumlisha mashabiki wa Simba waliopo nchi hii wepi ni wengi. Tafsiri yake ama jibu lake ni kwamba sisi ni wengi zaidi kuliko wao, ni wengi zaidi kuliko mabaunsa wao. Maana yake tunapaswa kwenda kuwaonesha uwanjani siku hiyo kama pamoja na wote mliokodi, lakini bado hamuwezi kufanya lolote mbele ya nguvu moja ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tulitazame hili swala kwa ya kwamba hii vita ni ngumu, tusichukulie poa poa. Ndio maana tunahimiza na kusisitizana ya kwamba kila mwana Simba anapaswa kununua tiketi na kuja uwanjani siku hiyo. Wenzetu hawataki masihara, wamejipanga vilivyo, na ndio maana unawaona wamekuja kisharishari namna hiyo. Na sisi tunawaambia sio tu mabaunsa waliowakodi hapa Tanzania, hata wangekuja na jeshi zima la kutoka Libya bado wangeangamia Benjamin Mkapa.
Aya, wewe, tiketi zipo, jezi zipo. Njoo ununue tiketi kwenye gari inayouza jezi. Jezi bei rahisi 30,000 tu. Tumeshusha mzigo. Hatari.
Tutawafanya vibaya wao na mabaunsa wao.
Mama.
Narudia tena, hata kama wangekuja na jeshi zima kutoka Libya kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea, lakini Benjamin Mkapa wataenda kuangamia pale. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri na tuko tayari kuipeleka Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilishawahi kutokea bahati mbaya kwa UD Songo, haitoweza kutokea tena bahati mbaya kwa mwaka huu mnyama kushindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunayo timu nzuri sana, nyote mliiona namna ambavyo ilicheza kwa nidhamu kubwa pale ugenini, pamoja na mazingira yote kutokuwa rafiki, pamoja na vitisho vyote na hali ya uvunjifu wa amani ambayo ilitawala pale uwanjani, lakini vijana wetu walitulia, wakacheza mpira, wakazuia na tukapata sare. Sasa ngoma inahamia Benjamin Mkapa, ngoma inahamia nyumbani. Ni jukumu letu sisi mashabiki wa Simba kwenda kuwatuliza wachezaji wetu, kwenda kuwapa nguvu na moyo wachezaji wetu, waende wakatupambanie, watupeleke hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Swala la kupambana dakika 90 sio la wachezaji yake, ni swala la wana Simba wote, ni kila mwana.